Na hii mambo na Raila. Wewe kwenda huko nyamaza. Tunaongea hivi. Tafadhalini. Bwana wenye basa bwana. Tunaongea hivi.
Order, order.
Tunaendelea kusema Wakenya sio wajinga. Na mwenye anakosea Ruto na mwenye anakosea Raila. Hapo ndio mulikuwa mnatupeleka. Wacha tuwaambie ukweli. Mambo yenye munaleta hapa ya uongo, Raila ni broker, Ruto ni broker. Hapo ndio Wakenya nyinyi wenyewe ndio mlitupeleka. Hatutaki mambo yenu ya kusumbua sisi na akili yenye haitumiki kwa Kenya. Watu wakisikwa wanapelekwa mahali. Angalia ni nini ilifanya usikwe. Na ni mbaya kweli, Kenya ni kwetu. Kenya ni kwetu. Hakuna mahali tutatoroka. Kama president yenyewe anajua mambo inafanyika hivi, tafadhali bwana president tulia. Lakini mambo na kura 2020, 2027 wang'eyo kwa maber ni kitu. Okay, sawa sawa. Wewe tunaenda hivi. Haya, haya, tulia bana. Order, order kabisa. Haya. Order, order. Tunasema hivi. Tunaona bwana president. Tunaona bwana president anatembea Kenya nini South Nyanza. Na wewe tulia, tulieni. Tunaona bwana president anatembea nini South Nyanza. Ni mzuri sana. Ni mzuri sana president atembea kila mahali. Na najua mahali shida inatokea na mahali anasamalizia shida. Kusema kweli, kama Nyanza huko ndio shida. Shida ya nguvu, shida. Oe. Namalizia time. Haya, namalizia hivi. Tafadhali watoto, tafadhali. Wenye wanajua mzuri. Wenye wanajua mzuri. Vizuri. Wanajua Raila si mama yao, Raila si rika yao. Please tafadhali heshima si utumwa. Tafadhali heshima Raila na Ruto.
Asante sana Mabunge wa Jacaranda. Asante sana. Mambo ya Raila. Hata kutikisa kichwa kabukula. Raila Amolo Odinga ni wenye tuko na mwaka mpya sasa hii tufai kusema mambo. Mambo ya Raila pale moto hii nchi ni mbali sana. Nimesikia mwingine anapinga ati Raila amesaliti. Ulikuwa nataka kuja kwa nyumba yako akupe sukari. Ulikuwa nakuja akuja kwa nyumba yako akupee maji ya kukunywa. Na uende hata maandamano na unapinga yeye hapo. Uko na alama hata kwa mwili kama ya Raila. Raila kuna injury hata kushinda William Ruto. Msipinge Raila. Haya. William Samoei Ruto. Nakupea Happy New Year. Samoei Ruto alinyenyekea katika ile enzi za Kibaki, enzi za Moi, akanyenyekea, akatulia, akarudi tena. Si alikuwa mtoto wa baba na wako na baba. Baba anakaa na baba yake, mtoto si anakaa na baba yake. Tuze wewe. Mtoto si anakaa na baba yake. Anaelewa baba, ulinituma huko lakini nilikuwa nimekudharau, lakini Babu, baba. Babu William Samoei Ruto ni mtu wa kujitolea, na alijitolea tu, akajitolea wakati wa Kibaki, akajitolea wakati wa Moi, akajitolea tena wakati Uhuru Kenyatta, akajitolea wakati wa Raila. Sasa ndiye amekalia. Sasa kama amekalia, si mtoto wa baba, si kweli ya baba, na baba si alikuwa na Moi. Sasa mtu akikaa na mtoto wake amekosa nini? Ah, babu huyo naye Kingpin. Kingpin wetu Wajaluoni leo nasema kama usiku wa manane, hata damu, hata ukitembea watu wa Omena wanasema, hata wamama wanasema Kingpin ni Babu Owino. Wino, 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 Wino.
Godha. Tunataka tuchafue hizi street. Wachaneni waambie watu wenye wanasema Gachagua ndio kidnapper huku. Wachaneni waambie Gachagua si kidnapper. Na mtu mwenye anasema Gachagua ni kidnapper, yeye ni ng'ombe. Hivyo nimemwambia ukweli, hakuna haja nimdanganye. Hiyo ndio kitu ya ukweli. Because Gachagua yeye alitokea akawaambia ukweli. Watu wenye wamekidnap, mtu mwenye anakidnap. Kuna kikosi iko kando imetengenezwa na Kasongo. Kasongo na mwenzake hapo nyuma yake ya hema, hao ndio wametengeneza. Hao ndio wanatuletea njaa hizi Kenya. Na hao ndio wanaendelea kukidnap vijana usiku na mchana. Na ninawaambia tukiendelea hivi, alafu kuna kitu kingine, tukiendelea hivi watu waendelee kukidnapiwa, na nyinyi wa Kenya wenye mko hapa mnaendelea kunyamaza. Leo mtafurahia nikiongea hapa, lakini kesho hamtakuwa pale mkinisaidia kutoka. Tunafai tukue kitu moja, tunasikizana kama Wakenya. Tunafai tusaidiane tukiwa kitu yenye tunasema Wakenya, tusikuwe tunanyamaza. Wale ni wenzetu walikidnapiwa, hakuna haja tunyamaze. Na nyinyi watu kama wazazi wetu, majenzi wameamua kuongea. Majenzi wanaongea ukweli penye iko.
Toa hiyo bunge hapo.
Majenzi wanaongea ukweli, na kitu yenye majenzi wanaongea, kesho wanakuja wanakidnapiwa. Na nyinyi weka mimi ni mtoto wa landlord, unanisaidianga kulipa nyumba kuma ya mama yako. Sijamtusi mimi.
Withdraw hiyo.
Nataka tu kumwambia ukweli. Wacha niendelee.
Uko sawa kabisa.
Wachana nini?
Ni mtoto wa landlord wanaibia watu.
Wewe achana kuniingilia Umeniona nikiwa mtoto wa landlord wewe?
Okay, endeni mpigane, endeni mpigane. Endeni mpigane, endeni mpigane.
Ameniona nikiwa mtoto wa landlord. Mimi najilipianga nyumba.
Protect the member. Protect the member mwenye kwa kula asiekoliwe.
Haya, members. Wewe members, nyinyi ndio mtafanya watu wakae hapa.
Yes.
Wakati mtu anaongea mna inabidi tusimamishe.
Nyamaza usikie.
Wachane na swali.
Please, ukisikia kitu imekuuma, nitakupea just even 1 minute uulize swali na sitachukua more than 2 minutes, nini, two questions. Endelea. Na sitaki kusikia echo.
Mr.
Endelea.
Speaker, asante sana. Kwanza ndaanza kwa majina, naitwa Dennis Wanjala, natoka kule Western Bungoma County. Mr. Speaker, kuna watu waliungana. Wale watu ni watu wawili. Huyo mtu anaitwa Raila Odinga na William Samoei Arap Ruto. Mr. Speaker, waliungana kumfukuza Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, the deputy president, sitting deputy president, aliekelewa silaha. Mr. Speaker, hawa watu sio watu wazuri. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Mimi niko kwa watu wa Mount Kenya. Walifukuza Rigathi Gachagua. Sai wako mbioni kumfukuza pia Kithure Kindiki. Watu wa Mount Kenya tujichunge kama bantu. Na hilo zimetuvamia ya kutosha. Na mimi nataka kuambia hapa ukweli. Wananchi, kuna mtu ameleta hapa mada ati anasema Rigathi Gachagua yani elected Deputy President Rigathi Gachagua, ule mwenye tuliamka asubuhi tukapigia kura, sio huyu broka mwenye waliweka broka kama Raila Odinga huyu. Sasa acha niwaambie, ati Deputy President Rigathi Gachagua ati yeye ndiye ana plan maneno ya kukidnap watoto wa watu. My friend, endeni mdanganye watu. Wajinga walisha Kenya. Ende muambie Uhuru Kenyatta wa William Samoei Ruto na Raila Odinga kuwa hakuna wajinga Kenya. My friend, wale watu wanafanya watoto watu wanapotea ni watu wawili.
Hiyo tunaongea kila siku, hiyo tunaongea kila siku.
Ni watu wangapi? Watu wawili. Si nyinyi mnajua Raila Odinga ako kwa serikali, William Ruto ako kwa serikali, wote ndio wanaongoza broad based government. Nani anakidnap watu kama si hao? My friend, wacha niwaambie, msikuje kutudanganya hapa. Ende muambie Raila Odinga, aambie ndugu yake mdogo watoto wa watu waachiliwe. Wache kusumbua hapa watu mkisema Rigathi Gachagua.
Order, order, order member.
Mr. Speaker, hautatupiga. Watu wengine wameongea dakika 2, anapiga kelele. Lakini kutupima bwana.
Kuna mwenye anauliza swali.
Wao wote wameongea dakika 2.
Point of information.
Mbona wewe unaongea dakika?
Mimi nafuata sheria.
Wacheni kutupima bwana.
Haya, wewe uliza swali.
Mimi siulizi swali. Najaribu kuambia memba mwenzangu update your mind. Hiyo kitu unatuambia kila siku, ulisema sijui watu watatu, leo amesema wawili. Tuambie kenye imefanyika jana, leo, wachana na mambo ya Ruto na Raila.
Sawa. Wacha niwaambie wananchi, mimi sitawacha Raila Odinga na William Samoei Ruto. Nitaendelea kuwagonga. Na wale watu nimewaambia wanakidnap watoto wa watu, hata ukikaa chini na Raila Odinga atakwambia mahali watoto wa watu wako, sababu wako na information mahali hao watoto wako, anapewa information na mtu wake mdogo William Samoei Ruto. Raila Odinga nilimwambia aache kwenda kwa media akidanganya watu. Sisi tumesema kama wananchi, 2027 lazima wakora wawili waende nyumbani, na huyo ni Raila na William Samoei Arap Ruto. Hata nimeacha Uhuru Kenyatta sababu hata ameenda. Wache tupambane na hii mikora mbili. Kwani tena tunapembeleza watu? Si mmepelekwa maandamano ya kutosha?
Hakuna, wacha huyo jamaa aongee.
Wananchi, si mmepelekwa ya kutosha?
Wacha tu aongee.
Hata huyu mwingine huyu anaitwa Ruto pia yeye tunapeleka nyumbani.
Wengine wameongea dakika mbili mbili, ameongea dakika 5. Wacha aongee.
Sasa ya mwisho nikimalizia, ati wameenda kule sijui Siaya, ati wameenda Siaya, ati wameenda Siaya.
Wengine wote wameongea, yeye ameongea 5. Wacha tunapima hiyo speed.
Wacha nimalizie.